Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Djuma TV? Bana, leo tumekuja kukuletea exclusive interview na msanii kutoka hapa Dodoma. Mimi ni Njilo Shokoli, lakini nyuma ya kamera pale yupo Musa Moltz ambaye anahakikisha kwamba wewe ambaye unatazama unaniona mimi Njilo Shokoli ambavyo unaweza kuniona live, si ndio? So tunataka tupige story na Zacha kuhusiana na hip hop lakini pia mziki kwa ujumla wa Bongo. Bana Zacha, mambo vipi?
Fresh kiongozi, shwari.
Kama kawaida.
Kama kaa.
Mfungo unaendaje?
Mwenyezi Mungu asaidia.
Tunafunga au ndo Mwenyezi Mungu tunasaidia hivyo?
Sasa elewa life la mabachela. Changamoto, unajua.
Nasikia mabachela ndo wanaweza kwa sababu watu mabachela wengi wanaonekana wavivu wa kupika nini na vitu kama hivyo.
Hasa ndo changamoto inapokuja kwenye kufunga, daku unakulaje?
Senda kule hoteli.
So hoteli gani saa 8 za usiku shiako?
Bana, kwanza nataka nianze hapa kwenye swala la hip hop. Hivi ni kweli hip hop ya Bongo imekufa?
Na sidhani kama ni kweli, ila unajua kila mtu ana mtazamo wake, unajua. Ila mimi kwa mtazamo wangu hip hop ya Bongo inaishi. Kwa sababu pia tunaona watu wanafanya na wanafanya vitu vikubwa na wanafanya kwa ukubwa. Unajua. Utaniambia hip hop ya Bongo imekufa kama nikiona msanii wa hip hop akitoa ngoma alafu isiende, isipokelewe, unajua, isisikilizwe. Na kama ni mfuatiliaji mzuri, wapo wasanii tu wa hip hop wanafanya hip hop na inawashusha wasanii wakubwa wa Bongo Flava on trending. Ushanielewa. Ingekuwa hip hop ya Bongo imekufa, isingekuwa inatokea situation kama hizo kwamba msanii wa hip hop ana uwezo wa kufanya ngoma na ikamshusha msanii mkubwa wa Bongo Flava on trending. Naweza nikasema hip hop ya Bongo imefanyeje? Imekufa. Lakini kama wapo watu wenye uwezo mzuri wa kufanya ngoma na watu wakaipokea na watu wakasikiliza, huwezi ukaniambia hip hop ya Bongo imekufa. Sio, umeshanielewa? Kwa hiyo mimi naweza sema hip hop ya Bongo haijafa.
Sawa, lakini inabidi bana mtuambie kama hip hop ina hela kiasi gani. Tunamuona Bando katoka kuposti mahela mengi sana. Tuambieni bana, kwenye hip hop kuna hela nyingi kiasi hicho?
Mimi siwezi sema direct kwenye hip hop kuna hela nyingi au hamna hela nyingi, kwa sababu pia mimi sijui hela zake zimetokana na nini. Unajua? Angetuweka wazi kwamba ni mziki tungesema ni mziki. Angetuweka wazi kwamba ni biashara zake maybe tungejua ni biashara zake, so unajua? Ila hajasema zimetokana na nini. Ila kutokana na ngoma yake inaitwa Salio, kaeka salio mezani, sisi tumeliona. Kwa hiyo siwezi sema direct kwamba hip hop inalipa au hip hop vipi, siwezi nikasema hivyo, lakini yeye mwenyewe anajua. Yeye mngemuona yeye mkamuuliza angewapa majibu sahihi.
Yes, ndo watu wa hip hop bana.
Unaweza ukawa mtu wa hip hop ila sasa kuhusu mfuko wa mtu, yani hilo tayari ni swala ambalo liko nje ya uwezo wako, unajua.
Sawa, moja kati ya kitu ambacho watu walikuwa wanakitarajia ni kuhusiana na kundi la Swahili Buzz. Swahili Buzz ni kundi ambalo lilikuja kasi sana, lakini baadaye kama namna fulani ka drop down. Shida nini hasa ambayo limesababisha hiki?
Swahili Buzz kwanza haina shida yoyote, ila situation ambayo imetokea ni nini? Ni kwamba majukumu yanatutenga. Umeona? Tuna dream kwamba Swahili Buzz lije kuwa ni kundi ambalo yani lina watu wengi, so unajua, lina vitu vingi ndani yake, so unajua. Lakini mpaka sasa hivi Swahili Buzz tuko wawili. Tuko mimi na Bryce. Lakini sasa kitu ambacho kinafanya mpaka sasa hivi mimi na Bryce pia tuko pamoja, Bryce anasoma, kwa hiyo karudi chuo. Bryce anasoma na mimi majukumu yangu kama hivi niko Dodoma. Bryce anasoma Moshi KCMC pale, anasomea udokta, mimi niko Dodoma kwenye majukumu yangu ya kazi. Umeona? Kwa hiyo yani ile kukutana kufanya project inakuwa changamoto, unajua. Kwa hiyo ndo maana sometimes tunakuwa tumeliweka kwanza pending, sio kwamba hatulihudumia, hatulihitaji, hatuna mpango nalo, hapana. Ni kwamba tunajipanga tuangalie ni namna gani ambayo tunaweza tukafanya isimu affect Bryce wala isini affect mimi kwenye kazi zangu, ila kazi za huku ziwe zinaendelea na kazi pia za yani na majukumu binafsi pia yawe yanaendelea, sio? Umeshanielewa? Ndo maana mnaona kama tumekaa kimya, lakini ni waahidi tu kwamba kwenye swala la Swahili Buzz kuna vitu kibao tunawaandalia, tunaweka mambo sawa, then tutakuja tufanye makubwa tu.
Sawa. Labda pengine watu wanaweza wakawa wanajiuliza kwamba kwa nini Swahili Buzz, Blaze King na Zacha tu mpaka sasa hivi, labda tutegemee kwamba suni kuna msanii labda ambaye atakuja na yeye kujoin kwenye Swahili Buzz au huu mchakato upo vipi?
Sasa wasanii ambao wanatamani kujoin, Ni wengi kwa sababu unajua before Swahili Buzz kulikuwa kuna Triple Voice, tulikuwa watatu. Na Triple Voice kipindi hicho, sasa Triple Voice unajua imeanza kipindi si tuna study. Ni miaka mingi sana, unajua. Kwa wakati tuko Triple Voice tulikuwa tayari tuna umaarufu tu mkubwa nini, tushashiriki mashindano makubwa ikiwemo United Kingdom Talent Train, na tukafika hatua nzuri. Kwa hiyo tayari tulikuwa tunajulikana, ila ilitokea tukavunja ile kundi kwa sababu mmoja wetu alikuwa ni Muislamu, alafu misimamo mikali. Kwa hiyo mwisho wa siku masuala ya muziki kwao hayaruhusiwi. Sio, umeshanielewa? Kwa hiyo hatuwezi kuendelea kuita Triple Voice ilhali tupo wawili. Ikabidi tuache, tutafute namna ya kuja na kitu kipya ambacho kitakuwa hakina limit kwenye jina. That's why tukaamua kuja na Swahili Buzz. Swahili Buzz unaweza ukamchukua mtu yoyote as long as anafanya kitu ambacho nyewe mnakihitaji, mkafanyeje, mkabondi, mkafanya kitu. Unajua? That's why ikaja Swahili Buzz.
Sawa. Sasa hivi kuna swala la Mac Voice kwenye masuala haya ya lebo na vitu kama hivyo. Mac Voice ametoa nyongo kwamba namna gani alikuwa alivyo na vitu kama hizo. Kuna namna yoyote ambayo nyie watu ambao kwenye makundi inawaathiri chochote hili swala?
Sasa kwa sisi, kwa sababu sisi hapa hivi, yani si the way tunajiendesha ni tofauti na record label. So unajua? Si kwanza hatuna sijui mambo sijui ya mikataba ya kubanana, hapana, hiyo si hatuna. Si tunafanya vitu kwa makubaliano, kwa sababu lengo letu sisi kwa sasa hivi ni kusogea mbele. Sio kwamba wewe ukishapata ambacho unakihitaji, si tuna uwezo wa kuendelea kukubana. Si hatuna lengo hilo. Si tuna lengo la kusaidiana kwamba bana, pale juu ni pagumu kufika, ila tukishikana wote tuna uwezo wa kufanyeje? Tuna uwezo wa kufika. Tukitoa ngoma kwa pamoja, tukaipush, tukaisupport, ngoma inaondoka. Sio, ushanielewa? Nikifanya ngoma mimi, nikiileta kwenye kundi tukaipush, inaondoka. Maana yake ni kwamba nikitoka mimi, ametoka Bryce, ametoka na mwingine yoyote ambaye atakuwepo. Sio, umekwisha kunielewa? Ndo lengo la kundi letu. Ila masuala sijui ya mikataba, sijui unafanya kazi ulipwi, si hizo situations hazituathiri chochote.
Mambo yalikuwa hivyo kipindi Mac Voice tunamuona anaingia Next Level Music, walikuwa ukaribu sana na Rayvanny na vitu kama hivyo, wanafanya vitu kwa ushirikiano wa mahit back to back, lakini vitu vikabadilika. Labda kwa nyie Swahili Buzz hiyo ipoje?
Kwa sisi sijui, lakini unajua kwa sababu gani sisi mpaka sasa hivi hatuna kitu ambacho kinatubana? Kwa sababu kwanza si ni wanadamu wote, unajua. Alafu sisi sote hatuna hata management ambayo inatusimamia kwenye masuala yetu. Sisi tunajisimamia wenyewe. So, tunatamani kupata management, tunatamani tupate mtu ambaye na yeye sometime ana uwezo wa kutuambia fanyeni hivi, fanyeni, fanyeni hivi ili mfike sehemu fulani.
Mnamtamani kupata management?
So unajua mwisho wa siku sisi pia maarifa yetu kuna muda yanagonga mwamba. So unajua kuna time maarifa yetu yanafika mwisho, tunahitaji mtu mwenye upeo mkubwa sana na kitu ambacho tunafanya. So unajua maana kufika mbele kipaji peke yake haitoshi. Umeona?
Labda pengine kwa mablaza ambao wapo juu sasa kwenye hip hop na vitu kama hivyo, labda mmejaribu kushirikiana nao kwenye baadhi ya vitu, vipi wanatoa mwitikio au ndo kwa kuwa wapo juu ndo
Sasa katika kitu ambacho mimi na bahati mbaya, Mi bahati yangu mbaya ni kwamba watu wengi wakubwa wa mziki nikikutana nao huwaga yani sijui yani wengi wananidhulumu
eneo la kuzungumza kwenye engo gani?
kwenye masuala ya kifedha. Unaweza kukutana na brother fresh akubali, dogo tutasupport, ila sasa swala mboga nafanyaje? Uhakika brother, mimi naweza kujipiga nikatoa mboga. Kuna msanii mmoja mimi simtaji, lakini nilishaongea naye tukaenda kufanya naye ngoma audio. Sawa. Kwenye kufanya audio ikakamilika, ila wakati wa kufanya video nikalipia sijui hela ya mavazi, sijui hela ya kukodi kamera, sijui location, sijui hela ya usafiri, sijui hela ya kumlipa sijui director, sijui yani nililipia kila kitu. Swala ni kushoot video. Nilizungushwa mwezi.
Hiyo fedha ulimpa nani? Msanii mwenyewe au?
Msanii mwenyewe, sasa mimi nimeenda Dodoma tayari tushaongea sana kwenye simu, then kuna vitu tayari tushavifanya, nikawa nimeshamwamini.
Sawa. Oya dogo, tufanye kitu fulani fulani fulani, uhakika uhakika. Fanya kiasi fulani, tufanye kitu fulani, uhakika. Naona mbona kweli nikitoa hela hichi kitu kinaenda, si unajua. Imefika state mpaka ngoma tumefanya, basi njoo da tuue video, tukiua da video uhakika. Toa mimi nimeenda da nini? Uhakika mdogo wangu, sasa mipango iko hivi. Tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, tukodi hivi, tukodi hivi, toa uhakika. Kwanza tukaenda studio kurudia audio, kwa sababu ile ambayo tulikuwa tumerekodi kuna vitu ambavyo vilikuwa havijakaa sawa, kaambia sijui, unajua tayari ni mkubwa kakutangulia, kwa hiyo kukurekebisha ni kitu ambacho wewe mwenyewe unamsikiliza. Tumeenda studio kweli, tumefanya ngoma, ngoma kali. Yaani kuhusu ukali wa ngoma, ile ngoma kali. Uhakika nini? Na posho pia audio mimi ndo yaani kifupi mimi ndo nilikuwa nalipia kila kitu. Yaani in short ni gharama za, yaani mimi nilitoa gharama za kila kitu. Yeye tu ni kwamba ni kunisupport kwamba ile akiingiza vesi zake kwa sababu kashanitangulia na yeye atanifikisha sehemu fulani, so unajua. Sasa muda audio umeisha nini, muda wa video mzee wangu. Nilikubali.
Bana, mablaza acheni kufanya vitu kama hivyo bana, mnakata steam. Sawa. Turudi kidogo kwenye mziki wa Dodoma. Ni kweli bila ya Ngelangela na Nelly B mziki wa Dodoma usingekuwa hapa tunapouona?
Hawajua kila mtu anajitahidi kadri ya uwezo wake. So unajua kila mtu anajitahidi kadri ya uwezo wake. Ila kwa mimi sasa, unajua mimi Dodoma ni muhamiaji, si unajua? Kwa nipo, ila sijui huko nyuma kama walianza kupambania huko nyuma kama ambavyo sasa hivi wanajitahidi kufanya hivyo vitu au imekuwaje.
Kidogo upo muda mrefu.
Kwa siwezi nikasema direct kwa hapa ulipo, siwezi mimi nikasema direct kwa sababu pia unajua kuna wasanii wengine wakubwa tu wametokea hapa Dodoma kabla hata wewe Nelly B na wewe Ngelangela hawajaanza kuwa ma presenter, so unajua? Kwa mimi kusema kwamba labda tuseme kwenye engo ya ma underground wamejitahidi kupushpush mziki huo, lakini mimi niseme tu wamejitahidi, lakini kusema direct bila wao,
Mambo yamekuwa mengi sana mtandaoni kwamba bila Ngelangela.
mimi siwezi nika tufanye kwenye hilo miss na comment.
Kwa nini?
Hasa siku nikisema chochote nitasema, siwezi sema direct kwamba wao bila wao mziki wa Dodoma usingekuwepo, kwa sababu huwezi ukaniambia bila Moni Central Zone, bila Ngelangela au Nelly B Moni Central Zone asingefika alipofika.
Sema chochote.
Walikuwepo kina Langa, walikuwepo kina Mangwea, so unajua bado Ngelangela hakuwa presenter, so unajua. Kwa tayari tu kuna watu walishatambulishaga mziki wa Dodoma, so unajua. Kwa wao waseme kwamba wamejitahidi kuwanyanyua ma underground labda, hapo tunaweza tukawapa shout out zao, so unajua.
Lakini mpaka sasa hivi unauona wapi mziki wa Dodoma?
Kiaina umesogea, ila sema na ukweli, yani nikiongea ukweli. Mziki wa Dodoma mzee wangu, Dodoma kutoboa kugumu. Huo ni ukweli.
Kwa nini? Kwa nini?
Dodoma kutoboa kugumu kwa sababu gani? Ukifikiria kwa mfano Dodoma, kwa mfano ngoja mimi niongee sehemu ambayo nina experience nayo. Umeona kwa mfano mimi kipindi niko Arusha. Arusha kuna majukwaa Jumamosi, Jumapili, so unajua? Kila weekend kuna majukwaa ambayo yanaruhusu underground ambaye hujulikani, so unajua, kuja kuperform na ukaonekana. Sio, umeshanielewa? Kuna jukwaa linaitwa Stage ya Heshima, kuna jukwaa linaitwa Karakana Open Mic, kuna jukwaa linaitwa Mtu Chuma, so unajua? Yaani majukwaa yako kibao. Pama pale kuna jukwaa. Kwa hiyo yani kuna SUA, so unajua? Ni unaenda tu ujiandike jina, upande uperform. So unajua ile inasaidia nini? Inasaidia watu kukujua. Unaweza ukaimba pale, labda kuna watu wana sehemu za starehe, wakapenda the way una perform, so unajua, ukapata kazi, so unaelewa? Ukaenda kuperform sehemu za starehe ukashangaa amekuona sijui nani. So unajua sehemu za starehe wanaingia watu wengi mzee wangu. Ukaonekana, ukashangaa umesogea. Ila Dodoma kwanza tu kupata fursa mtihani mzee wangu. Dodoma kupata tu fursa hizo mtihani. Unaweza ukasikia labda sehemu fulani wana perform si wasanii, unajua? Ukaenda kuomba, unajua kabisa una kitu ambacho unaweza ukaonyesha na watu wakakipokea, ila kupata hiyo nafasi ya kupanda pale, utakubali.
Au sio?